Shani, nimekuita hapa, kuna jambo nataka nikwambie.
Be.
Yaani kuna kitu kinanisugua ndani ya moyo wangu, kinanisumbua sana.
Kitu gani hicho?
Unajua Shani, wewe ni mwanamke mzuri sana na una moyo mzuri sana. Sijui unajua hilo?
Ya, hilo nalitambua.
Ya, sasa imefika mahala kuna kitu nataka nikwambie, lakini napata wakati mgumu sana sana.
Ni kitu gani hicho ambacho yaani unashindwa kuniambia?
Shani, mimi nawe tumetoka mbali sana, unajua milima, mabonde, mvua, jua, zote zetu.
Naelewa.
Hiki kitu nitakachoenda kukwambia leo, naomba usije ukanichukia na vitu kama hivyo. Naomba tusije tukawa maadui hivyo.
Tatizo lako unazunguka sana. Ni kitu gani hicho? Naomba uniambie nikijue, kwa sababu umeniambia kuna kitu unataka nikwambie afu unazunguka wewe. Sasa hapo unanifanya nijiulize maswali mengi. Naomba nenda tu direct kwenye hicho kitu.
Na najaribu kutengeneza mazingira isikupe shida wakati nitapokuambia. Shani, naomba unisamehe kwa hiki ambacho nitaenda kukwambia. Naomba unisamehe. Unajua hakuna baya ambayo umenitendea eh?
Yote hayo mimi naelewa. Sasa kwa nini usiniambie hicho kitu? Sasa mimi nawezaje unaniambia nikusamee? Nawezaje kwenda kukusamee kusijui kusala kukusamee?
Shani, unajua mimi nawe tumetoka mbali sana. Unajua Shani, hakuna marefu yasiyokuwa na ncha
Ndio.
na hakuna chenye mwanzo kikakosa mwisho. Mimi naona kama yani kuna mishemishe tu zangu nataka nifanye, naona kama tuachane. Nisamehe lakini.
Yaani nikafikiria labda unataka kunipa taarifa za msiba. Yaani unataka kuniambia hicho kitu.
Ndiyo Shani.
Ni muda wote huo yaani umenikalisha hapa. Kumbe unataka kuniambia tu kuhusu jambo dogo hilo.
Ni kubwa, najua utaumia, najua utaumia sana. Sasa nikawa nashindwa jinsi gani ya kukuambia.
Mbona jambo kwangu ni dogo sana.
Eh?
Mbona jambo kwangu ni dogo?
Ila mimi nawe kuachana na wewe?
Eh, dogo. Wewe unafikiri sasa hivi kuna kubembelezana?
Usiumie lakini.
Sasa hapo niumie kwa kipi?
Sikuachana na wewe.
Hey. Sasa mimi kipi yaani kinachoweza kuniumiza kama tumeachana? Na mimi nipo kawaida tu, hata siwezi nikaumia.
Haunipendi?
Shishi. Sasa tena unaanza kuuliza maswali gani haya?
Anaangalia, nimeona ni swala zito, najaribu kulifanyia upembuzi yakinifu, lakini naona kwako kama jepesi hivi.
Kwa kuwa umeamua hivyo tuachane, basi fresh. Alafu kitu kingine, hili jambo sidhani kama lilikuwa la kuniita, kunitoa kule kunileta hapa. Yaani ulitakiwa tu unitumie ka SMS, ungeandika bwana Shani, kuanzia leo mimi sitaki mahusiano na wewe. Mimi mbona ningekuelewa tu. Sasa kunitoa kule umenileta hapa, umetia huruma wewe, nikafikiri jambo la msiba, kumbe ni jambo la kuachana. Ah, umenipotezea muda wangu. Basi Mida, na kwa kuwa tumeachana, naomba usinipigie simu. Nitakuwa na mpenzi wangu. Kwa hiyo.